Okay, kama vile nafahamika kwa majina ni Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Unajua hii Kenya mahali imefika, hata mimi nashangaa sana. Naona Rigathi Gachagua yeye mwenyewe amekuwa kwa media anasema ati Mheshimiwa Ruto anaua Wakikuyu. Hawa Wakikuyu wanauliwa kwa njia gani? Rigathi Gachagua, we mwenyewe ndo unafaa ulaumiwe na Wakikuyu, maana wewe ndo umetoa Wakikuyu nje waende wapigane na serikali, wapigane kwa vita yako. Hii vita ilikuwa ni vita yako na Ruto. We mwenyewe ndo uliingiwa na kiburi, we mwenyewe ndo ulitaka kupigana na Ruto, na ndo kwa maana ukaimpichiwa. Na hata kabla uanze kupigana na Ruto, ulikuwa unapigana na dada zetu pale kwa parliament, ukiwatukana hao ni malaya. Ukaanza kupigana mpaka na wabunge, ukaanza kupigana na kila mtu, mpaka wanamuziki pia tumeona ukafika unapigana mpaka na wanamuziki kina Samidoh, ukaanza kupigana mpaka na kina na wanamuziki wengi sana. So sasa mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua yeye ndo anafaa ahusike na anafaa watu wa mlima msidanganywe na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndo wakulaumiwa. Watu wa mlima wenye wamekufa hao ni yeye ndo alaumiwe. Hiyo kesi ipelekwe kwake. Maana Cecily Mbarire anasema vizuri sana. Rigathi Gachagua yeye alipoenda Meru, alipotoka huko, Rigathi Gachagua alikuwa anaitisha mikutano kwa mahoteli. Mikutano, ameitisha mikutano mingi sana. Kumaanisha Rigathi Gachagua alikuwa na nia ya kuoverturn hii serikali. Hiyo ndo nia alikuwa nayo. Na ndo unaona Rigathi Gachagua yeye amekuwa akizunguka kwa mikutano akisema tu Ruto one term, Ruto one term. Mimi nikajiuliza, Rigathi Gachagua yeye anasema Ruto must go. Agenda ni hiyo. Hakuna agenda yenye Rigathi Gachagua anaambia Wakenya atawafanyia baada ya Ruto kuondoka. Na ndo kwa maana mimi nikisema kuna hidden agenda, sitakuwa naongea chenye siongei. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua na kikundi chake wanatekana wajitokeze kimasomaso na waseme ni mipango gani walikuwa wanapanga. Maana nikiangalia hata Matiang'i mwenye alikuwa Minister of Interior, Matiang'i anasema ati yeye ako na ushahidi yale yalikuwa yanafanyika Yala, na yeye that time yeye ndo alikuwa Minister of Interior. Sasa mimi najiuliza, tangu lini shetani akatoa shetani? Tangu lini tu shetani akatoa shetani? Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, hawa viongozi ambaye ni wa opposition, ambayo wanakuja kwa propaganda, wanajaribu kutaka kuchezea akili ya Wakenya wazalendo. Mimi hiyo kitu ninasema hivi, Matiang'i abebe mzigo wake mwenyewe. Matiang'i tunamlaumu bado kwa kifo cha mtoto Baby Pendo, tunamlaumu bado kwa kifo cha Msando, tunamlaumu bado kwa kifo cha watu wa Azimio wakiandamana. Matiang'i yeye wanakuja kusema hapa, na hao ndo walikuwa wanapatia hata hao watu wa our business community walikuwa wanawapatia security. Tunakumbuka business community hapa Nairobi, hapa town, walikuwa wanapatiwa security ya serikali, na unawapata mpaka wako na marungu, wanapatiwa security ya serikali. Saa hii sasa nimeshangaa sana hivi majuzi kusikia wanasema ati Mheshimiwa Sakaja ati amehaya magoons. Najiuliza kama hiyo siku wanasema Mheshimiwa Sakaja amehaya magoons, Nairobi hakukuibiwa, town hakukuibiwa, lakini hii yenyewe magoons hawakukuwa kule, mbona kumeibiwa? Hiyo ndo swali tujiulize wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ile kitu iko katika taifa la Kenya ni propaganda, uenezaji wa propaganda ndo watu wako nayo, na hiyo ndo kitu si tunakataa kabisa. Mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni mchochezi. Ukiangalia Ford Foundation ambayo ukiangalia kina sijui ni Ben Mwangi, sijui ni Benson Mwangi, ambaye ao yeye ndo anahusika, ati yeye ni mwanaharakati, anaambia wanajenzi watoke nje. Mamilioni ya mamilioni yeye anaweka kwa mfuko. Mimi nawaambia Gen Z, mtu wa kulaumu ni hawa wanaharakati hawa, wamepatiwa pesa, Waweke pesa kwa mfuko. Nyinyi munatumika tu, munatumika. Ukitoka pale, wengine wamekufa, wengine njaa, wengine hamna kazi, na mtu mwingine anafaidika kwa sababu yenyu. Hawa wanaharakati hawa wanafaidika kwa sababu yenyu, wanapata pesa kutoka mataifa ya ng'ambo, wanapewa pesa wakiweka kwa mfuko. Mimi wacha niwaambie, mumeona hivi majuzi pesa ya Baba Ojwang ilibaki imedisappear. Mjiulize ni nini ili happen. Na hizi ndo michezo ambayo zinachezwa hapa katika taifa la Kenya. Wanakuchangia, wakishakuchangia wanapotea nazo, mahakas wako. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, saa hii sisi hatutaki mchochezi katika taifa letu, hatutaki, hatutaki hii mambo ya vita vita. Mungojee Ruto amalize tamu yake, maana hata katiba ya Kenya hakuna rais katika taifa la Kenya ashaienda miaka 5, na sidhani kama Ruto anaweza kubali kwenda miaka 5, sidhani, kwa sababu ukiangalia hata Kibaki alienda miaka 10. Kibaki alienda miaka 10, Uhuru Kenyatta ameenda miaka 10. Itakuwaje Ruto yeye ndo anaenda miaka 5? Hiyo ni ndoto ya mchana, tusidanganyane. Hii ni mapiari yenye Gachagua wanapiga kupotezea watu wakati. Saa hii Kenya tunafaa tukue tunaendelea mbele. Saa hii tunafaa tuendelee mbele na maendeleo. Instead tuendelee na maendeleo, tunaharibu maendeleo. Mtu wa mlima anaibia mtu wa mlima. Hizi masupermarket zimeibiwa hapa town. Hizi masupermarket zimeibiwa Nyeri. Ni Mkikuyu tu yule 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 investor anaibiwa na Mkikuyu mwenzake. Na mimi wacha niwaambie, Rigathi Gachagua ndo ametuma waizi waende waibe kwa hizo supermarket zenyu. Anawaua nyinyi Wakikuyu wenyewe. Mkikuyu anaua Mkikuyu, anaua Mkikuyu. Maana hapa town ma investors wakubwa ni wakina nani? Si ni nyinyi Wakikuyu? Mbona mnaruhusu Rigathi Gachagua wamalize? Huku mnanyoshea Mheshimiwa Ruto mkono, mnanyoshea Mheshimiwa Kipchumba Murkomen mkono, badala mnyoshee nyoka iko ndani ya nyumba yenu, badala muipige, muiue, muiondoe, nyinyi mnaspea nyoka, mnaanza kwenda kupiga msaidizi. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ni jambo la uchungu na jambo la kuuma sana. Wakenya sahii tuache kudanganywa na propaganda ya viongozi, tuache. Tunataka nchi iendelee mbele, tunataka nchi kwetu shikane kama Wakenya. Hatutaki vita vya ukabila kama tulivyoviona kule Kongo. Umeona vile watu walikufa. Hatutaki vita vya ukabila, na mnajua mkabila yeye ni adui wa taifa la Kenya, na huyo adui wa taifa la Kenya si mwingine ni Rigathi Gachagua na wenzake wenye wanaeneza ukabila. Huyo ni adui wa taifa la Kenya. Maana Rigathi Gachagua sasa hii nchi ikiharibika, yeye atatoroka aende ng'ambo. Ako na pesa yake, ako na mainvest, ameinvest vitu zake huko nje. Wewe ambaye unampigania hapa, wewe ambaye hawa majenzi wenye wamekufa, na yeye ndo alisema ati 25 itakuwa kama sherehe, kumaanisha kwani anatoa sacrifice watu. Sasa ndio hiyo sherehe imefanyika, ndio hiyo mauaji yamekuwa, uporaji wa mali. Sasa hiyo ndio sherehe yenye Gachagua alikuwa anafanya. Mimi nasema bwana, tunaweza kuwa tumefuga mashetani ndani ya taifa letu, tukifikiri tumefuga wanadamu ama tumefuga watu wenye wana maono na njia safi. Mimi nasema Mkikuyu, jilaumu we mwenyewe, maana Mkikuyu mwenzako ndo amekuchochea na yeye ndo wewe umeenda umeibia Mkikuyu mwenzako. Sasa kwa hivyo Mkikuyu ameibia Mkikuyu, na hiyo ndo kitu ambayo iko. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni achukuliwe hatua. Ni Wakikuyu muende muulize Rigathi Gachagua, mbona ametoa muende muibiwe? Maana Rigathi Gachagua ndo aliibia Uhuru Kenyatta, akaiba kondoo zote, akaiba kondoo Uhuru, aliibia Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua sio mtu mzuri. Kwa hivyo nyinyi Wakikuyu, kama Rigathi Gachagua anaweza tendea hivyo Uhuru Kenyatta, hata nyinyi ndio hiyo anawatendea. Maana Rigathi Gachagua ana roho ya uwivu, hataki kuona maendeleo mahali popote. Nikimalizia nataka niseme hivi, lazima tufunguke macho na lazima tuone mbele na tusidanganywe na propaganda za kina Gachagua na kikundi chake cha Matiang'i wenye waliua Wakenya. Sasa hii bado tuko na uchungu na Matiang'i. Thank you.